Watu. Let's rise up is
Kwa mara ya kwanza wajumbe wa Baraza la Amani na Usalama barani Afrika wamekita kambi hapa jijini Dar es Salaam kuadhimisha miaka 20 ya tangu kuanzishwa kwake 2004. Kikubwa hapa kujadili na kufanya tathmini ya utekelezaji na usimamizi wa masuala ya amani na usalama katika nchi za Afrika. Na hapa viongozi wakuu wastaafu ambao wengi wameshuhudia uanzishwaji wa baraza hili wamesema licha ya kuwepo kwa mafanikio makubwa ya kurejesha amani na usalama katika baadhi ya nchi za Afrika, lakini bado kuna nchi zingine zikishindwa kabisa kurejesha amani na usalama katika nchi zao.
Successes have been achieved,
Ninaona ya kwamba kuna mafanikio yamepatikana, lakini natambua pia
but I know that there are some areas where we have not achieved as much as we should have achieved.
kuna baadhi ya maeneo hatukuweza kufanya vizuri kama ambavyo tungestahili.
And therefore, I can say it's a mixed bag
Kwa hiyo ningeweza kusema ni kwamba kuna mchanganyiko
of successes
Mchanganyiko wa hisia.
wa hisia.
and not so much that we should have achieved. And when you look at the areas
Ukiangalia
we have had to deal with
maeneo ambayo tutakiwa kushughulika nayo
from 20 years ago, we talk of the situation in Cote d'Ivoire.
kwa miaka 20 iliyopita, pia kwa kuangalia hali ya Ivory Coast,
We can regard that as a success when we look at Cote d'Ivoire today.
tukiangalia Ivory Coast kwa sasa, tukiangalia Liberia,
When we look at Liberia today, we can cite that as a success.
tunaweza
Even Sierra Leone, we
Sema hayo ni mafanikio.
tukaweza kuona kama ni mafanikio.
can cite that as a success. That all these are in my original part of Africa.
Ni kwamba ukitaka kuangalia vyanzo vya migogoro ndani ya nchi,
When you look at causes of conflict within states, a lot of these, many of them are related to deficits in governance.
migogoro mingi mingi ya migogoro hiyo ina uhusiano na mapungufu ya kiuongozi, ya kiutawala.
It's either deficit in democracy,
Kunaweza kuwa na mapungufu katika demokrasia,
where you get to a point where people lose confidence in democracy.
ambapo mnafikia pahala ambapo watu wanakosa kabisa imani katika demokrasia.
You have elections that are fraudulent, elections that are not well organized.
Mnakuwa na chaguzi ambazo sio za haki, hazijaratibiwa vizuri.
You have elections where
Mnakuwa na chaguzi ambapo
the winner is declared the loser and the loser is declared the winner.
mshindi anatangazwa kuwa ni mshindwa na aliyeshindwa anakuwa mshindi.
But you have also situations, governance,
Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya mapungufu ya kiuongozi, kukosekana kwa usawa ndani ya nchi,
lack of equity within nations, unequal treatment of citizens.
ubaguzi ndani ya nchi,
There is tribalism,
kunakuwa na ukabila,
there is nepotism.
kuna undugu.
So you have situations where people are denied rights simply because of where they were born.
Kwa hiyo una mazingira ambapo watu hawapati haki zao kwa sababu ya walikozaliwa.
Va nous aider, y compris même la sous-région.
Hakuna mtu atakayetusaidia. Hata jumuiya ya kikanda haiwezi kutusaidia tusipokubaliana wenyewe.
Nous nous sommes mis d'accord là-dessus. Deux,
Kwa hiyo tukakubaliana.
je lui ai dit, Monsieur le Président de la République, je suis vice-président, certainement que tu ne voulais pas de moi.
Pili, nikamwambia Mheshimiwa Rais, mimi ni makamu wa rais, lakini ulikuwa hunipendi.
Et moi, je ne voulais pas que tu deviennes président.
Na mimi sikukupenda wewe uwe rais, lakini sasa tuko pamoja.
Mais nous sommes là. Alors,
Awali akifungua kongamano hilo la maadhimisho ya miaka 20 ya Baraza la Amani na Usalama, mwenyekiti wa baraza hili ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema viongozi wa Afrika wanapaswa kuendelea kuimarisha demokrasia na utawala bora, jambo ambalo linaweza kusaidia kuimarisha amani na usalama wa nchi.
Nchi wanachama 53 zimekwisha ridhia itifaki hiyo kati ya nchi wanachama 55 wa Umoja wa Afrika. Hii inadhihirisha kwamba nchi wanachama zinatambua kuwa baraza hili lina nafasi muhimu sana Katika kuleta amani na usalama barani Afrika. Miaka 20 iliyopita, wakati chombo hiki kinaanzishwa, kilipewa dhima ya kiutendaji katika kushughulikia migogoro kwa ufanisi na kuimarisha uwezo wa kuleta amani, usalama na utulivu kote barani Afrika. Ilifanywa hivyo kwa kutambua nafasi hasi ya vita na mapigano katika kurudisha nyuma maendeleo ya jamii. Tangu kuanzishwa kwake, baraza limepata mafanikio mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuanzishwa majadiliano ya upatanishi hadi kusaidia nchi kujengwa upya baada ya vita, yani post conflict reconstruction and development. Baraza pia limekuwa na mchango katika kukabiliana na migogoro na matishio mbalimbali ya kiusalama kutoka Sahel hadi Somalia. Baraza pia limechangia juhudi za bara letu katika kukabiliana na ugaidi.
Baadhi ya wadau wengine wametoa mapendekezo kwa Umoja wa Afrika kuendelea kushirikiana na wadau wengine katika suala hili la uimarishwaji wa amani na usalama wa nchi husika.
When it is duly authorized by the UN Security Council, the response was negative. For a long time, for many years, we have been insisting on no opening, no flexibility from the Security Council. I am happy that recently the Security Council has shown some flexibility. I understand they reached some kind of compromise of providing support to the extent of 75%, while the 25% should be found from other resources. This is good progress, but in my view, it is not satisfactory, because whatever we do as African, with the support, with the authorization of Security Council, should be considered as something done on behalf of the international community and therefore funded through the assessed contribution of the UN, to which our all member states contribute.
Maadhimisho haya ya miaka 20 ya Baraza la Amani na Usalama yanakwenda sambamba na maadhimisho ya miaka 61 ya Umoja wa Afrika. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.